Mtazamaji wa Simamia TV, leo pia tunaendelea kukuletea hali ilivyo kwa wakazi wa Morogoro. Majina yangu ni Musa Matias. Hizo ni baadhi ya picha zinazoonyesha hali ilivyo siku ya leo. Ni siku ya pili sasa baada ya mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Januari 13 na kusababisha mafuriko manispaa ya Morogoro. Mamia ya familia hawana makazi huku wengine wakiingiwa na hasara kubwa, ambapo nyumba na vitu vilivyokuwemo ndani vilisombwa na maji na vingine kulowa maji kama vile vyakula pamoja na mavazi, na kupelekea mamia ya familia kukosa chakula na maeneo ya kuishi.
Yaani nyuma niliposimama mimi hapa, yaani naelezea wahanga wenzangu kwamba ndio sehemu ambayo nilikuwa naishi mimi pamoja na familia yangu. Kama mnavyoona umri wangu ni miaka 61 sasa. Maanake na familia na jukuu na watu wananitegemea, lakini nyumba ndio imelala hivyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo yani na maisha magumu. Hapo mimi ni mtu mzima, siwezi kujua kwamba nianze wapi nikomeshe wapi. Yani sielewi yani. Eneo hili kama lilivyoharibika namna hii, nawaza kwamba nalala wapi. Nashindwa hata kuelewa. Nilikuwa naomba hata ikiwezekana serikali nipatie kakiwanja ili nikaweke turubai niweze kukaa.
Maji ni mengi sana, yaani maji yameingia ndani hadi usawa wa dirisha, yaani vitu vingi sana tumeathirika, unga, mchele, maharage, kila kitu. Yaani imefikia kipindi watoto tumevunja simbodi tumewaweka juu. Kwa kweli tunaomba serikali yetu itusaidie, tumeshindwa kulala, watoto tumewaweka juu ya dari, vitu vyote vimeharibika, magodoro, masofa, michele, unga, hatuna chochote hapa.
Licha ya makazi na mali kuharibiwa, baadhi ya waathirika wamesema kuwa kabla ya ujenzi wa tuta la reli ya mwendokasi SGR hawakuwa wanapata adha kama iliyowakumba kipindi hichi, kitaja sababu kubwa kuwa ni kukosekana kwa njia ya maji na uwepo wa madaraja machache ya kupitisha maji kwenye tuta la reli ya SGR.
Hizi reli zimetuletea kipaumbele ndani ya mkoa wa Morogoro pamoja na ndani ya kata yetu, lakini kwetu sisi imekuwa kama maumivu. Stesheni zote za maji zimeelekezwa ndani ya makazi ya watu. Tuna maumivu makubwa. Maji haya hatujawahi kuyapata hata mwaka mmoja. Mitaro yote inayoepusha kuto kuharibika reli imeegeshwa kwenye makazi ya watu. Serikali tunaomba ituangalie kata ya Lukobe tena kwa kina. Sidhani kama kuna kata ambayo imeathirika kikubwa ndani ya wilaya ya Morogoro mjini kama kata ya Lukobe. Hatuna mabarabara, hatuna makazi, hatuna mavazi, hatuna vyakula.
Pita sasa hivi. Kigezo kikubwa cha sasa hivi ni mwendokasi, mbinu za mwendokasi ndizo zimetufanyisha kwamba huku sasa tuendelee kuumia na hayo maji. Ombi langu nilikuwa naomba kwa viongozi na washauri, kama ikiwezekana, tuliokuwa tuna viwanja ambavyo vimepimwa na serikali, watubadilishie viwanja, watupelekee sehemu nyingine. Sasa hivi tunaishi kwenye mazingira magumu, bado tunaendelea kusomba maji, vitu tunatoa ndani mpaka tufanye usafi, mpaka tuingilie. Leo mvua hii ya kwanza na mvua bado zinaendelea, je, huku mbele itakuwaje? Si ndio balaa zaidi?
Mmoja kati ya waathirika wa mafuriko hayo amesema kuwa hali hizi zinatokana na baadhi ya viongozi wasio waadilifu kushindwa kuwajibika ipasavyo.
Kama ni mradi mkubwa wa serikali, hatuoni kwa nini nia ya mradi mkubwa ni kuinufaisha wananchi, lakini sasa mbona unaumiza wananchi na bado hatua hatujaziona, kwa sababu mwaka jana tumepata hili tatizo, tukajua wanalishughulikia na tukaambiwa hivyo linashughulikiwa. Watu walipita wakaona, tukajua, tukapata moyo kwamba inashughulikiwa. Lakini mwaka huu tena unakuta ni yale yale tena yamezidi mara mbili ya pale. Sasa bado watu wanazidi kuumia na mradi huu ni mkubwa wa serikali. Tunaomba serikali yenye mradi kama kuna review warudie tena waangalie ni wapi ambapo kuna tatizo waweze kulirekebisha. Kwa sababu kumbuke mtu kama mstaafu ameshajenga kibanda kamaliza, akishaumia maana yake ni kufa tu. Kwa sababu haoni sababu ataishije tena.
Serikali ina lazima ishughulike. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi, especially serikali ya Mama Samia ni sikivu, lakini watu wengi walioko chini yake ndio wanamwangusha.
Kuanzia ofisi, yani serikali za chini na watu wengine hawawajibiki vile mama anavyohitaji. Hawajibiki kwa watu wao vile mama wanavyohitaji. Wanafanya vitu ambavyo viko chini ya kiwango, na inawezekana tu akisikia kama mama anakuja Morogoro, unaweza kukuta mtu anaweza akapita akauza kero za watu. Lakini mwananchi anatakiwa atizamwe katika misingi ambayo ni ile ambayo inatakikana kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanayo matatizo makubwa ya mafuriko, na matatizo haya makubwa ya mafuriko lazima yasoviwe na serikali hii, kwa sababu inapokea kodi za majengo, inapokea kwa muktadha upi, inafanya ni. Kwa hiyo serikali lazima iwajibike katika hali ya namna hii, kwa namna yote, kwa hili serikali haiwezi kukwepa lawama.
Baadhi ya madiwani waliopo kwenye maeneo ambayo yameathirika zaidi na mafuriko hayo wanataja kuwa changamoto inayowakumba sasa waathirika ni chakula, hivyo endapo kuna yeyote anayeweza kuwasaidia afanye hivyo kama msaada, pamoja na kuwawezesha watu hao chakula, ni kuendeleza umoja, mshikamano pamoja na kujenga utu.
Wananchi wangu wametulia na kuona kwamba wamekubali matokeo kwamba ni ajali. Ajali ikishatokea tayari hamna jinsi, kwanza kukubali matokeo, lakini kubwa zaidi wengi mavazi yamepotea na vyakula. Kwa hiyo naomba sana kwa wananchi wengine waliokuwa na moyo kuweza kujitolea, tuwasaidie wananchi hao. Wengi mavazi yao yamechukuliwa na maji na vyakula, wana hali ngumu sana, wanahitaji sana kupata msaada kwa sisi binadamu wenzao.
Changamoto hii ya mafuriko ndani ya kata ya Lukobe kwa kiasi kikubwa inachangiwa au inasababishwa na tuta la mwendokasi ambalo limejengwa kwa block maji. Sasa na ukizingatia, unaona sehemu chache zile ambazo mwendokasi wameweka midomo ya kutolea maji ndimo sehemu ambazo zinakumbwa na mafuriko, hiyo yanamwagika yanaenda kuleta hadha kubwa kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali na watu wa mwendokasi SGR waje waangalie ni namna gani watayatoa maji kuanzia pale kwenye midomo ambayo yameelekeza kwenye makazi ya wananchi kwenda kuyapeleka sehemu husika huko mabondeni, ili haya maji yasiende kuwaathiri wananchi.
Baadhi ya maeneo ambayo yaliathirika zaidi na mvua hizo ambazo zilipelekea mafuriko ni pamoja na kata ya Lukobe, kata ya Kihonda, kata ya Tungi pamoja na kata ya Mkundi. Taarifa za awali zilionyesha kuwa zaidi ya watu 40 waliokolewa na jeshi la zimamoto na uokoaji, wakiwemo watoto zaidi ya 30. Majina yangu ni Musa Matias.